Ebana, siku ya jana kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Esma Platinum, of course dada wa Diamond Platinum, ameporomoshewa matusi ya kutosha sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii huko baada ya kuandika ujumbe ambao of course umeweza kuzua utata sana. Miongoni mwa ujumbe ambao aliweza kuandika ulikuwa ni ujumbe ambao akiwakashifu au akiwasema wale wadada wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya yeye, lakini pia familia yake, lakini pia pamoja na Diamond Platinum, lakini pia pamoja na wifi yake Zuchu. Baada ya haya ambayo aliyazungumza, aliandika kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akaandika ujumbe unasema hivi: kuna muda huwa nawaangalia hivi visemaji vya Insta, unakuta mtu hiyo sio familia ya kuingia, wakati anatamani hata huyo Nasibu awe bwana yake, hata wandotoni tu. Kupendaga kufurahisha genge, naye eti aonekane kina komenti. Sasa naanza kubloku hivi, nyie vimidomo vidomo juu juu kama chuchunge, mnikome. Kuna vingine utakuta vinapiga mafumbo, kumbe vilishapitiwa vikaachwa vibaya. Hasira kuimalizia familia yake ili kutuma. Mnasaliti mpaka mabwana zenu kwa tamaa na njaa zenu, na wachora tu wengine. Nasibu ni ndoto ya kila mwanamke, ukinitoa mimi dada yake. Alimaliza kwa kuandika ujumbe huu hapa. Sasa kumekuwa na comment nyingi sana ambazo of course watu wengi wameweza kuja kuzitoa baada ya haya mapovu yametoka ya kutosha, sio madogo, mapovu ni mengi sana. So watu wengi wameweza kucomment. Baadhi ya comment nitapita nazo juu juu, zingine ni comment ndefu sana. Kuna mwingine anakuambia hapa, ndoto ya kila mwanamke unamaanisha hadi mama yenu au haujiheshimu wewe? Naye kuna mwanaume wa maana, yeye hofu yake ni Mungu, pesa haina nafasi. Mwingine anakuambia labda wewe dada, mimi unitoe. Mwingine anakuambia huo uongo, mimi na marafiki zangu unitoe. Esma nitoe, huyo sio mwanaume wa ndoto yangu, au sio? Mwingine anakuambia du, wewe dada umetutukana wanawake wenzio hadi mama zenu, hadi mama zetu, hadi wamama ambao wameshaolewa. Katika hii dunia unaweza ukawa una kila kitu kama Mfalme Suleimani, hata uwe rais wa dunia, lakini ukawa hauna upendo na ukawa sio ndoto. Pesa sio kila kitu, au sio? Yeah, of course. Mwingine anakuambia kipenzi, unaweza ukawa mjini na unapenda maisha ya kiki ya Slay Queen ovyo, kuchambana mitandaoni, kushika simu za mikopo ya kausha damu, ila wa huku Tarime sisi wengine wa Nyamongo tunaingia kwenye maduara, Diamond tunamuonea wapi? Dada tuliza vishingi. Mwingine anakuambia mzidishieni tu huyo, au sio? Mwingine anakuambia from Kenya, naomba unitoe kwenye hiyo listi. Of course comment ni nyingi. Diamond ana cha ajabu, na kuna mwingine anakuambia Diamond cha ajabu hana, mwanamke anatoka hana hata gorofa na yeye mwenyewe Diamond kapanga. Mwingine anakuambia we Esma, una uhakika gani? Ungesema hata Alikiba anavutia. Hapana, kwa kweli ututoe kwenye ujinga wako. So hizo ni baadhi ya comment ambazo of course nimekusogezea kwa kile ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho Esma alikizungumza kuhusiana na kaka yake Diamond Platinum kwamba Diamond Platinum ni ndoto ya kila mwanamke ambaye anatamani kuwa naye. Nishaye kuzungumza hili pia hapa kwamba kila mwanamke anatamani kuwa na Diamond kwa namna moja ama nyingine. Kwa leo tena Esma Platinum naye kazungumza yale yale. E bana, mimi nakuachia wewe kwenye comment, dondosha comment alafu tukae.